Nimeziita East Africa Youth Awards. Jina linajieleza kwamba ni tuzo za vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini niwahakikishie tuzo za East Africa Youth Awards zinaenda kuwa tuzo za kipekee na za tofauti sana. Na tumejipanga kwa categories ambazo zita award kuanzia kijana wa miaka 15 mpaka 35. Tutasimamia umri, tutasimamia talanta, tutasimamia innovation na tutaenda kuhakikisha kila kijana ambaye anatakiwa kuwa recognized anakuwa recognized na tuzo hizi.
We want all the youth to become good leaders who are ideologically clear. What is the mission of Africa? This business of eating each other that you are... No, let us have one ideology. Let's have one language. Let's talk about integration. Once we integrate, nobody will dare about. We shall be stronger on land, on water, in air, and in space. We should have our own satellite. But a country like Tanzania or Uganda cannot develop a satellite on its own. But if we have got Africa, we put our resources together, we can have a satellite in space. It's possible. So I'm happy that you are launching this drive. I want to assure you that I'll be with you wherever you go, and I'll guide you.
Kuna haja na hoja sasa ili kutuunganisha vizuri na kuwaunganisha vijana hawa, kuwe na dawati mahsus maalum litakaloratibu na kusimamia maendeleo ya vijana wa East Africa. Tusiishie kwenye kuwatuza tu. Hii tutaifanya kwa nguvu sana balozi, na kuhakikishia mimi katika eneo ukinipa nilifanyie kazi, sina, wanasema sina kazi mbovu. Naliingia very, very swing, naliingia kwa nguvu sana. Na tutatuza watu ambao wana deserve kupata hizo awards. Vijana, hii ni fursa. Mengi mmefanya. Vijana wa East Africa mmeonyesha nguvu yenu. Mi kazi yangu itakuwa ni kuwasemea katika tuzo hizi. Kazi yangu itakuwa ni kuzipamba kwa ukubwa unaostahili.